Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea kuvizungumzia vita vya Uhudi na tutatazama katika mlango huu wa 10, thabatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Uhud, katika vile vita vya Uhudi. Shajaatuhu wa sabruhu, ushujaa wake mtume na subira yake. Shaji wajihi, kujeruhiwa uso wake. Kasru rubaiyati, kuvunjwa taya zake, meno yake. Wa thaniyatihi, na meno yake ya mbele. Khariju jarhu wajinatihi, na kujeruhiwa taya zake. Thabata Rasulu sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Uhud, alithibiti mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhudi. Wa mahu jamaatu min ashabihi, akiwa pamoja na kundi la masahaba wake. Minhum Abu Bakar wa Umar wa Ali, miongoni mwa masahaba hao alikuwepo Abu Bakar, Umar na Ali. Waqad asabahu alayhi salatu wasalam shadaidun azima, na hakika mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na majeraha makubwa. Tahammalaha shadaidun azima, alipatwa na majanga makubwa. Tahammalaha bima atahu Allahu min athabati wasabri, lakini aliyavumilia mtume kwa kile alichompa Allah katika kuthibiti na subira. Falaqad aqbala alayhi Ubay ibn Khalafi, na hakika alimwelekea kumfuata mtume Ubay ibn Khalafi, yuridu katilahu, akitaka kumuua mtume. Fa akhadha alayhi salatu wassalam alharbata mimman kana maahu, mtume akachukua mkuki kutoka kwa wale aliokuwa nao. Wadharabahu dharbatan, na akampiga Ubay ibn Ka'b pigo moja tu. Kanat sababa halakihi, pigo hilo likawa sababu ya kufa kwake Ubay ibn Khalafi. Walam yaktul alayhi salatu wassalam ghairahu tula hayatihi, na mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuua mtu mwingine katika maisha yake yote. Wawaqa alayhi salatu wassalam fi hufratin, na katika vita hivi Uhud mtume aliingia, aliangukia katika shimo. Fajurihat rukbatahu, yakajeruhiwa yakapata majeraha magoti yake. Wa ughumia alayhi, na akazimia. Waramahu baadhi almushrikin, na wakamtupia mawe baadhi ya washirikina. Bihajarin, waramahu baadhi almushrikina bihajarin, na baadhi ya washirikina walimtupia mawe. Fashajja wajhahu, wakaupasua wakaujeruhi uso wake. Wa kusirat rubaiyatuhu, na yakavunjwa meno yake mtume. Wa thaniyatahu, na meno yake yale ya mbele. Wajurihati wajinatahu, na zikajeruhiwa taya zake. Wa usiba ashabuhu alladhina kanu dafiuna anhu bijirahatin kathiratin aidan, na masahaba wake ambao walikuwa wakimlinda na kumzuia asipatwe na mapigo ya panga pamoja na mikuki, nao walipatwa na majeraha mengi sana vile vile. Hii ndio hali ya mtume na masahaba wake walipokuwa wakipambana katika vita hii ya Uhudi. Basi ndugu yangu Muislamu, tutaendelea na mlango huu ili tuweze kuona hatima ya vita hivi, nini kilitokea. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.